Police officers in Limuru, Kiambu County are now taking a front row seat in rehabilitating drug and substance abuse addicts through crusades and guidance and counseling services to recovering addicts. With the ongoing initiatives that Reverend Osborne Nguru or Ngure, the administration police chairperson or chaplain in charge of Limuru and Ndeiya sub-counties, says are bearing fruits. A stern warning has, however, been issued to drug traffickers to stop the trade before the law catches on to them. Here is that story with Yvonne Kemuma.
The fight against drugs and substance abuse in Limuru, Kiambu County pushes on, this time law enforcers taking on the mantle. Through crusades and guidance and counseling sessions, the police, who are working along with pastors, counselors and religious figures in the county, note that it is largely due to lack of meaningful engagements that the youth experiment with drugs and quickly slide into dependency.
Katikati yetu kama officers wengine, kando na kuwa askari na kushika bunduki, sisi ni counselors. So na ile ni professional. So ile kitu tunafanya ni kuwapatia free counseling, tunakusaidia mtoto wako, tunasaidia hao vijana na pia tunawashika mkono na tunawaelekeza katika njia.
According to Osborne Ngure, the administration police chaplain in charge of Limuru and Ndeiya sub-counties, the crusades target young people, encouraging them to abandon substance abuse and instead embrace more meaningful and productive lifestyles.
Kuna watu ambao wameingia katika pombe na dawa za kulevya, lakini wengi ni vile ambao wanapitia, maybe mtu anapitia situation ngumu, wengi kwao maybe hawana mahali mazuri. Mtu anapopotelea anakuta wale marafiki ambao wanamchukua ni wale watu ambao, wale ambao wanakunywa zile vitu na wanampatia ile relationship na wanaanza kukunywa pombe, wengine wanaanza kunywa madawa na wamekosa nyumbani.
While assuring the public that the police will continue collaborating with religious institutions to fight drugs and substance abuse in the region, Wilson Ruto, the Limuru Sub-County Administration Police Commander, noted that law enforcers are not just enforcers of the law, but also community leaders who must educate the public on the dangers of substance abuse.
Nimeona inafanya kwa sababu most vijana wengi wamewachana hiyo vitu because reverend ama pastor zetu wanatumia njia ya urafiki or friendship, so wanaona kama si askari because hawa wanatumia njia ya Mungu, so most of them wamereform.
Local artist Daniel Karanja, on his part, has expressed concerns over the rising number of broken families caused by drugs and substance abuse, as he challenged the church to take a more active role in the fight.
Kile kimefanya familia nyingi ziharibike ni kwamba watu wameegemea mambo na pombe, mambo na madawa za kulevya, alafu kitu ingine kanisa imelala. Na washauri kanisa imelala kwa sababu watu wabaya, kanisa, watu wazuri wakinyamaza, ubaya unainuka.
Some of the recovering addicts benefiting from such initiatives have expressed the difficulties in maintaining the lifestyle, some even slipping into depression and attempted suicides.
Uko na madeni unafaa kushughulikia, as in stress inakupata, ka depression kanakupata, lakini si kumaanisha ati nikikunywa nitakuwa nimesort hiyo ngori, unaona? Lakini wewe ukikuja ukinipata nikikunywa ama nikichoma usinilaumu, lakini ukinipata nikikunywa uniambia msee ndaweza kuondolea hii ngori na nitakusaidia, walai siwezi rudi tena kama youth kukunywa.
With the ongoing initiatives, more and more addicts are voluntarily seeking help from both law enforcers and the church.
Kama mimi juu nianze kufikiria sana Rad Road nini, naigiria kukunywa pombe. Unakunywa pombe ka uko na unadhukuma hapa tuso, unakunywa pombe 160 ama unakunywa 120. Hiyo ni kachupa kamzima.
Ngai we nĩwe wamũmbire. Roka moko maya mathuri me haha.
Yvonne Kemuma, KUTV.